Mgeni wetu kutoka nje ya bara letu la Afrika
Our guest out of the continent of Africa.
anayeitwa Daniel Koma
His name is Daniel Coleman.
ataanza na baadaye Mchungaji Moses Raphael Mdago kutoka Dodoma
He will start, and later Pastor Moses from Dodoma will continue.
ataendelea. Na kwa wakati huu nimkaribishe Mchungaji Moses, yeye ataona namna gani sasa ya kuendelea na mwenzake.
And at this time, I want to welcome Pastor
Karibu sana, karibu sana, makofi mengi, makofi mengi.
for how we can.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki sana. Yesu yu hai. So we wanted to bring greetings from our church in Canada.
Ninataka kutoa salamu kutoka kanisa letu pale Canada,
If you believe it, I am actually about the same age as Mr. Moses,
na kama ukiamini mimi na rika langu ni sawa, umri wangu ni sawa sawa na kama mchungaji Moses, hata kama yeye anaonekana ni kijana zaidi.
even though he looks so much younger. Right? But I have been to Tanzania 16 times.
Na nimekuwepo Tanzania mara 16.
It's a very long trip.
Ni safari ambazo zimekuwa ndefu,
But we love the people of Tanzania.
lakini tunawapenda watu wa Tanzania.
Yesterday we were in the village of Inala,
Jana tulikuwa kijijini kule Inala,
and I would love to hear a big praise shout because we led over 15 people to Jesus.
na jana tulifanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu. Idadi yao ilikuwa ni kama 15,
Hallelujah. So we have many people that you saw on the stage, many people who love Tanzania.
na wote ambao wameimba hapa, wamecheza, kwa kweli wanaipenda sana Tanzania.
And even though my brother Moses is a much better preacher than I am,
Na ninajua mchungaji Moses ni mhubiri mzuri zaidi yangu,
I'd like to begin with a short message so that he can also preach. You guys get two messages today.
na tutaanza na ujumbe mfupi, nitahubiri, na tuna jumbe mbili siku ya leo.
I don't hear a hallelujah.
Hebu nisikie haleluya kubwa.
How many love your Bible? How many have a Bible here today?
Wangapi wana Biblia hapa? Hebu tunyoshe Biblia au unaweza
Amen. I want you to turn to Yohana chapter 4.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 ya nguvu ambayo ilikuwa inaelekea katika siku ya Pentekoste.
I'm going to read a part of it in English, and then I'm going to let Pastor Moses read in Swahili.
Nitakwenda kusoma kwa Kiingereza, lakini baadaye nitamruhusu Mchungaji Moses atasoma kwa Kiswahili,
And then I want to share a few beautiful revelations from the Holy Spirit.
na nitashiriki nawe ufunuo mzuri kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Even though we're reading quite a few verses this morning, this is the Word of God.
Na nimesoma mistari kadhaa, na hili ni neno la Mungu,
So every time it is read, the Holy Spirit is present.
na mara zote neno la Mungu linaongozwa na uwepo wa Roho Mtakatifu.
So I invite you to receive every word from God this morning.
Kwa hiyo ninataka kukuruhusu uweze kupokea neno la Mungu asubuhi ya leo.
It says in verse 3 that Jesus left Judea and departed for Galilee.
Anaanzia mstari wa 3
I'll read it in English for my team. He had to pass through Samaria, so he came to a town. Jesus, Yesu, wearied as he was from his journey, was sitting beside the well, and it was about the noon hour of day. A woman from Samaria came to draw water, and Jesus said to her, "Give me a drink." For the disciples had gone away into the city to buy food. And the Samaritan woman said to him, "How is it that you, a Jew, ask for a drink from a woman of Samaria? For Jews have no dealings with Samaritans." And Jesus answered her, "If you knew the gift of God and who it is that is saying to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw water with, and the well is deep. Where will you get this living water? Are you greater than our father Jacob? He gave us the well and drank from it himself, as did his sons and his livestock." And Jesus said to her, "Everyone who drinks this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I will give him will never be thirsty. The water I give will become a spring abundantly to eternal life." And the woman said to him, "Sir, give me this water so I will not be thirsty or have to come and draw water."
3 mpaka 15.
Maandiko yanasema kwamba aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawatangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angekupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi utapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo aliyekupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakayekunywa maji haya nitakayompa, maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Amen.
Amen.
Jesus said to her, "Go and call your husband and come here." And the woman answered him, "I have no husband."
Yesu akamwambia, hebu kamlete mumeo. Lakini yule mwanamke akasema, sina mume.
And Jesus said to her, "You are right, you have no husband, for you have had 5 husbands, and the one you are with now is not your husband.
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli.
What you have said is quite true." And the woman said, "I perceive you are a prophet.
Na yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii,
Our fathers worshipped on this mountain, but you say it is in Jerusalem where we must worship." And Jesus said
na baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
to her, "Woman, believe me,
Yesu akamwambia, mwanamke, unisadiki, saa inakuja
the hour is coming when you will neither worship on this mountain or in Jerusalem, but you will only worship the Father.
ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
The hour is coming and is now here
Muda umefika na sasa ni muda wenyewe
when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth.
kwamba wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli,
For the Father is seeking these people to worship him.
kwa sababu Mungu Baba watafuta watu kama hao ili wamwabudu.
God is spirit,
Mungu ni roho,
and those who worship him must worship in spirit and truth."
na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
And the woman said to him, "I know that Messiah is coming,
Na yule mwanamke akasema, ninajua Mesia atakuja,
the one they call the Christ.
Mesia ambaye anaitwa Kristo,
And when he comes, he will tell us everything."
na atakapokuja atatuambia yote.
And do they know what a drum roll is? A drum roll? Do they know a drum roll? Can't say. This is a drum roll. And then she said, "When he comes, he will tell us all things." And Jesus said, "I who speak to you am he."
Na akasema kwamba Yesu atakuja atasema yote. Na Yesu akamwambia, anayesema nawe ndiye.
Imagine you are the Samaritan woman at the well.
Hebu jaribu kujiweka katika nafasi ile ya mwanamke Msamaria pale katika kisima.
It is the heat of the day, 12 o'clock.
Ni wakati ambao ni mchana, jua linawaka,
And all of a sudden a stranger comes to the well.
na mara anakuja mgeni pale kisimani.
It begins in the text by telling us Jesus had to pass through Samaria.
Inaanza na kusema kwamba Yesu alitakiwa apite Samaria.
But if you look at a map of ancient Israel, that's quite untrue.
Lakini ukijaribu kuangalia ramani ya Israel ni kama ni kitu ambacho hakiwezekani, kama sio kweli hivi.
Jesus did not have to pass through Samaria.
Ni kwamba sio kwamba Yesu alitakiwa apite Samaria,
In fact, it was the unconventional thing to go through Samaria.
na kwa ujumla Haikuwa safari ya Yesu kwenda Samaria kwa sababu ilikuwa ni hatari.
No matter what, a Jew would not go through Samaria,
Haijalishi namna gani, kwa Myahudi ilikuwa ni vigumu kwenda Samaria,
because the very act of passing Samaria would make them unclean.
kwa sababu ile jambo tu la kupitia Samaria linamfanya Myahudi kuwa mchafu, kunajisika.
How many knows the Jews wanted to stay clean so they could go to the temple?
Nafikiri wote tunafahamu kwamba Wayahudi kwa sheria zao hawakutakiwa kuwa najisi ili waweze kuingia hekaluni,
And if they became unclean, they could not go close to the place of worship.
na wakiwa wachafu hawakuweza kupata nafasi, hawakuruhusiwa kuingia sehemu ya kuabudia.
Sometimes they had to work for weeks, or at the very least for days, to become clean again.
Na
It's because Jesus is the Good Shepherd.
hii ni kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema.
As with the 100 sheep in the parable of the 100 sheep, Jesus will leave the 99 to find the one.
Nakumbuka kuhusu habari ile ya wale kondoo 100, kondoo 99, kondoo mmoja akipotea, basi yule mchungaji mwema anaacha kondoo 99, anafuata kutafuta kondoo mmoja.
The Samaritan woman was the definition of a lost sheep.
Kwa hiyo huyu mwanamke Msamaria ni tafsiri ya kondoo ambaye amepotea.
Why?
Kwa nini?
To start, she was Samaritan.
Kwa kwanza, yeye alikuwa ni Msamaria.
Hundreds of years earlier, I'll give you a brief history. Brief history.
Nikupatie historia kidogo fupi.
Back when Solomon built the temple,
Nyakati za kale, wakati ambapo Suleiman alikuwa anajenga hekalu,
it was a time of great peace and celebration in Israel.
ulikuwa ni wakati wa sherehe katika Israel.
But Solomon died,
Lakini Suleiman alikuja akafa.
and his sons did not follow Yahweh.
Na tunafahamu hizo habari kwamba wale watoto wa Suleiman hawakumfuata Yahwe Mungu.
And God separated the kingdom.
Kwa hiyo Mungu akautenganisha ule ufalme. Nafahamu hizo habari.
10 tribes went to Israel and 2 tribes went to Judah.
Kabila 10 kwa Israel, kabila 2 kwa Yuda.
And in that time there was an exile also.
Na wakati fulani pia wakachukuliwa kwenda uhamishoni.
And there was a group of Jews that intermarried with other countries like Syria.
Na katika ule uhamisho sasa ikatokea kwamba baadhi ya Wayahudi wakazaliana, wakaoana na watu wa kule ambao ni kama Wasiria hawa Washamu.
And many of you will not know this, but there was a leader of that people. There was a leader of the people that became Samaria
Na wakati ule ikatokea kwamba kuna kiongozi wa wale watu ambaye alikuja akawa Msamaria.
that set up a false temple.
Sio la kweli katika mlima fulani.
She speaks in here to Jesus about two mountains.
Kwa hiyo Yesu anazungumzia hapa kuhusu milima miwili.
This king, hundreds of years before Jesus, set up golden calves on the altar.
Na hii ni wakati ambapo kulikuwa na kuchinja kondoo katika madhabahu kabla Yesu,
In the holy place of their temple where they claimed to worship God,
katika eneo lile ambalo ni takatifu, ambalo wao wenyewe wameliona kwamba ni takatifu la kumwabudia Mungu.
they placed two golden images of Baal. You know Baal? The god that they worshipped in the, not the temple, the evil spirit.
Yeah. Sasa kule Samaria walitengeneza eneo ambalo linaonekana kama ni la kuabudia, lakini kulikuwa kuna mungu mwingine tofauti na Yahwe ambao walikuwa na muabudu.
So instead of worshiping Yahweh the Creator, they were worshiping demons.
Kwa hiyo badala ya kumwabudu Yahwe Mungu, wakawa wanaabudu mapepo.
And it says in the text that they were in the town of Sychar,
Kwa hiyo inasema sasa walikuwa katika mji uliokuwa unaitwa Sikari.
which means drunkenness and sin.
Huu mji maana yake ni kunywa, ni kulevi, kulewa na dhambi.
So Jesus is sitting with the woman who represents drunkenness and sin.
Kwa hiyo Yesu amekaa na mwanamke ambaye anawakilisha Ulevi, anawakilisha dhambi.
To begin with, women were not the top of the societal structure.
Na kuanzia hapo ni kwamba tunajua kwamba wanawake hawakuwa ni sehemu ya kuweza kutoa mafundisho, hawakuwa wanaruhusiwa kufundisha au kuhubiri.
And add to this, the woman is breaking at least two of the Ten Commandments.
Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa kwamba huyu mwanamke akawa amevunja amri mbili katika zile amri kumi,
She is a liar and she is an adulteress.
kwamba amevunja amri ya moja wapo ni kwamba yeye ni mwongo huyu mwanamke, alafu pia ni mzinzi,
And not only that, she has been repeatedly sinning in adultery.
lakini amekuwa akionekana mara kwa mara katika dhambi ya uzinzi.
So pause with that for one moment.
Kwa hiyo hebu tulia kwa dakika chache
This place is not only a physical well.
kwamba hili eneo si tu kwamba ni eneo linaloonekana kwa macho,
It is clearly a spiritual well as well.
ni eneo pia ambalo ni la kiroho, ni kisima cha kiroho.
Ready for this? Everybody just go like this and wake yourself up. Just go like this.
Hebu jaribu kufikiria, alafu jaribu kukaa na katika mkao wa kusikiliza vizuri,
Because it's about to get very good.
kwa sababu ni wakati ambapo sasa wa kupokea
Yahweh first appeared on earth to Abraham at this location.
kwamba Yahweh alimtokea Abraham katika eneo hilo hilo,
Both Abraham and Jacob lived there.
kwamba Abraham na Yakobo wote waliishi pale katika lile eneo la kisima pale,
The bones of Joseph, the one with the coat, were buried there.
na mifupa ya Yakobo na ya Yusufu pia ilizikiwa pale. Yakobo, Yusufu iliwekwa pale.
Joshua, the leader of the greatest military revolution in history,
Yoshua pia kiongozi na kiongozi mkuu katika jeshi katika historia la Israel.
he won his most famous battle right there. He won his most famous battle right there at the well.
Aha. Vita vyake pia vilipiganiwa pale. Ni eneo ambalo lina historia kubwa sana.
So this is a spiritual and a physical location.
Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni la kiroho, lakini pia ni eneo la kawaida ambalo mpaka leo ukienda unaweza ukalikuta.
But one of the most fascinating parts,
Lakini eneo kipengele ambacho ni cha muhimu sana,
Jesus was at the well because he was thirsty.
Yesu alikuwa pale katika kisima kwa sababu alikuwa na nini? Kiu.
Jesus was thirsty.
Yesu alikuwa na kiu.
The divine creator
Yeye ambaye ni muumbaji, anasikia kiu.
became flesh.
Akasikia, akawa katika ile hali ya umwili kwa sababu.
He proceeds to tell her about a different well
Kwa hiyo akaendelea kuzungumza kutoka pale kwa kawaida, akaingia kuzungumzia kisima kingine sasa.
that will overflow to eternal life.
Na kisima kingine hiki ambacho kinamchukua mtu kinaendelea mpaka uzima wa milele.
A well of living water.
Ni kisima cha maji ya uzima.
And this woman says, "Give me this living water."
Na huyu mwanamke akasema, nipatie maji haya.
Imagine being in the desert, dying of thirst, and there is a well that will never run dry.
Hebu jichukue sasa, fikiria huko katika jangwa, halafu nakutana na kisima ambacho kina maji ya uzima.
She says, "Oh, if I could only have that water.
Akasema, kama nikipata tu haya maji.
But oh no, I am an adulterous sinner, a lost sheep rejected by Israel."
Lakini kumbuka kwamba mimi ni mwanamke mzinzi, nimekataliwa na Wayahudi.
And yet Jesus says, "Come."
Lakini Yesu akamwambia, njoo.
And even though he points out all of her sin,
Hata kama alionyesha dhambi zake,
she drops her water bucket.
lakini
And she runs at a full sprint.
akatupa ule mtungi wa maji, alafu akakimbia
She runs to the town of sin and debauchery.
akaenda sasa katika ule mji wa dhambi, mji ulioharibika.
And She says, could this be the Messiah?
Anamwambia pengine huyu ni Mesia.
Immediately before this chapter. John 3.
Baada tu ya mstari huu wa sura hii,
The most learned man in all of Israel named Nicodemus,
kuna mtu mmoja ambaye ni msomi alikuwa anaitwa Nikodemo.
a whitewashed sinner,
Ni kabla, ni katika ile sura ya tatu, kuna mtu alikuwa anaitwa Nikodemo.
he heard this same gospel from Jesus' lips.
Yeye alisikia ujumbe kama huu
And he said, how can this be?
na akasema, hii inawezekanaje?
The most learned man in all of Israel.
Yaani, jaribu kufikiria kwamba huyu ni mtu msomi katika Israeli yote.
He wore a more fancy suit than Moses.
Alikuwa na pengine labda na suti kama ya mchungaji Moses hapa,
Everybody honored him at all of the religious ceremonies.
na kila mmoja, watu wote walikuwa wakimheshimu katika zile taratibu za kidini za Israeli,
But he did not receive the gospel.
lakini bado alikuwa hajapokea Injili.
And an adulterous woman who was rejected by all of the religious establishment,
Lakini huyu mwanamke ambaye alikuwa amekataliwa na mfumo wote wa Kiyahudi,
with no theology,
hakuwa na ujumbe na utaalamu wote wa neno la Mungu,
with possibly no understanding at all of the Word of God,
hakuwa anajua chochote kuhusu neno la Mungu,
she said, he is the Messiah.
akasema huyu ni Mesia.
And you know what she did?
Na unajua alichofanya?
She took a drink.
Akachukua maji akanywa,
She was filled with living water.
akajazwa na maji yaliyo hai ambayo ni Roho Mtakatifu.
How many long for a Savior that can give you living water?
Wangapi wana kiu ya Mwokozi kwa ajili ya kuweza kuwapa maji yaliyo hai?
In this story, she is at the well that Israel dug. Jacob, Israel built this well. Built? It was dug. The well was dug by Jacob, Israel. He became Israel.
Kwa hiyo kisima hiki pia kina historia ndefu kwamba kilichimbwa na wakina Yakobo wa Israeli.
And she asked, could you be greater than Jacob?
Sasa kwa sababu anawajua kina Yakobo, akasema, je, unaweza ukawa ni mkubwa kuliko kina Yakobo?
And Jesus tells her the greatest line in all of Scripture.
Na Yesu akazungumzia sasa kuhusu akaendelea katika maandiko, akamfunulia maandiko, kumchambulia maandiko kuhusu habari aliyokuwa ameulizia.
I wonder how he paused into saying it.
Ninajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo alitulia na kuanza kuelezea.
I wonder if he stood up and just let that sun ray come at the 12th hour. It was noon. Did he get into the sunbeam of the glory of God?
Pengine labda alitulia akawa anaangalia jua jua linavyomulika na kuonyesha utukufu wa Mungu.
Did he rise off of the earth and did literal light just radiate off of him? Maybe.
Yeah, anajaribu kufikiria jinsi mazingira Yesu alivyokuwa nayo pale kisimani.
He said, I who speak to you, Moses, am he.
Akamwambia kwamba mimi ninayezungumza nawe ndiye.
Are you listening?
Mnanisikiliza wote?
He is speaking to you today.
Kwa hiyo Yesu anaongea na wewe hivyo hivyo leo,
And you have two options of how to respond.
na una machaguo mawili ya kuweza kuchagua.
You can respond like the well-dressed elder Nicodemus.
Unaweza ukajibu kama yule bwana mmoja mwenye nadhifu amevaa vizuri Nikodemo.
You can become so religious that you don't even see your need for a savior.
Unaweza ukawa ni wewe ni mtu wa dini kiasi kwamba huwezi kuona sababu ya kupokea wokovu,
Or you can respond like the unnamed woman at the well.
au unaweza ukajibu ukaweza ukajibu kama vile ambavyo mwanamke huyu asiyefahamika pale katika kisima,
And you can leave it all behind.
na unaachilia na kuacha yote nyuma.
You can leave your water jar at that ancient well.
Unaacha Kisima, unaacha mtungi wako, alafu unatoka kwa nguvu
and tell everyone that you come across that he is the Messiah.
na kuambia watu kwamba Yesu ni Mesia, Yesu ni Mesia.
It's powerful because it concludes with the verse 42.
Tunamalizia katika mstari ule wa 42, anasema kwamba wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi hapa.
As a small response,
Ni alijibu, ni majibu ambayo yalikuwa ni madogo katika namna fulani hivi ya udogo.
before my brother Moses preaches a message,
Kabla Mchungaji Moses aendelea na ujumbe,
I want to invite those, don't stand right away. Don't stand.
ningependa kualika, usisimame, lakini nataka nialike
But if you feel in your heart that you want to be like that woman at the well,
kama unajisikia kwamba unapenda au ungetamani kuwa kama yule mwanamke pale katika kisima,
if you want to run to the people in this world that need Jesus,
kama yule mwanamke kwamba baada ya kukutana na Yesu kwenda mahali mahali. Leo najisikia vizuri kwa sababu nitatoka kwa ajili ya kwenda kushuhudia, kwenda mahali mahali kwa ajili ya kushuhudia, kusema habari za Yesu.
then in a moment I'm going to ask you to stand.
Na katika wakati huu, hebu niombe tusimame.
We must,
Lazima tuweze kuitikia wito wa neno la Mungu.
if it is your desire to bring the name of Jesus to people,
Kama pia kiu yako na shauku yako ni kuwaleta watu kwa Yesu,
then we must respond to the gospel.
basi tuweze kuitikia wito wa Injili.
It says a powerful thing in this passage.
Kuna ujumbe mkubwa sana katika sura hii.
Jesus himself reveals that it is not about a temple or a church.
Yesu anazungumzia kwamba sio kuhusu hekalu au kanisa,
It is about making the places where you are right now holy.
ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza eneo lako ndani ya maisha yako, kulifanya liwe takatifu.
And sometimes that's as simple as knocking on your neighbor's door.
Na hiyo ni rahisi kuweza pia kugonga katika nyumba, katika mlango wa jirani.
It could be as simple as baking somebody you love muffins. Do you have muffins? It could be making donuts for your friend.
Ni kama vile unatengeneza donati, andazi kwa rafiki yako.
It can be as simple as phoning someone that is in need.
Ni rahisi kama vile kumpigia mtu simu na kuomba naye mtu ambaye ana mahitaji.
It can be taking on your day off, going on a piki-piki to Inala.
Ni kama kuchukua pikipiki kwenda Inala kule kwa ajili ya kuwahubiria wengine ambao hawajamjua Yesu.
And you knock on one door and say, do you know the Messiah?
Na unapiga pale mlango unasema, je, unamjua Mesia?
How is the Holy Spirit speaking to each of you?
Na Roho Mtakatifu anazungumza nawe kwa namna gani kupitia haya ambayo tumeyasikia
This very day, this very week, in this life, right now, you must respond.
katika siku ya leo, wiki hii? Hebu itikia mwito wa kumshuhudia Yesu,
Because other people in the story were just eating and drinking and partying.
kwa sababu watu wengine walikuwa na kunywa na wanaendelea na shughuli zao za kawaida,
But the Samaritan woman was running to tell about the Messiah.
lakini yule mwanamke Msamaria aliposikia tu neno akatoka akaenda kulitangaza.
So if you want to respond, you can close your eyes, raise your hands.
Hebu funika macho yako sasa, unyanyue mkono wako juu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
would you implant this eternal truth in these people's hearts right now?
hebu weka ukweli huu wa milele katika kila moyo wa kila mmoja,
That you actually are the Savior of this world.
kwamba wewe ndiye Mwokozi wa ulimwengu huu.
We believe in you, Yeshua.
Tunakuamini, tunakuamini wewe Yesu.
So I'm asking that the power of the Holy Spirit would fill each believer.
Na ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu kujaa ndani ya kila mwamini.
Empower them with supernatural grace to reach their loved ones and their neighbors.
Hebu wape nguvu za kuweza kuwafikia wengine, majirani, kuwafikia pia marafiki.
Come with power and with pure Holy presence, Lord.
Hebu njoo na nguvu zako na uwepo wako ukawasaidia, ukamsaidia kila mmoja.
The Lord is going to release dreams and visions among you.
Roho Mtakatifu anakwenda kuachilia ndoto, anakwenda kuachilia maono kwa ajili yako.
The Holy Spirit is beginning to operate in you with more fervor, with more power.
Roho Mtakatifu aendelee na aanze kufanya kwa nguvu, kwa neema ya uweza wake katika maisha yako.
Some of you are asking right now, I don't know what my spiritual gift is.
Na kuna wengine ambao wanajiuliza sasa, sijui karama yangu ni nini?
And the Holy Spirit is revealing those gifts to you right now.
Lakini Roho Mtakatifu na aachilie neema, ujue karama, ujue kipawa chako ni nini.
Gifts of hospitality, gifts of encouragement,
Kama ni ukarimu, kama ni kutia moyo,
gifts of preaching, gifts of teaching,
kama ni karama ya kuhubiri, karama ya kufundisha,
gifts of evangelism, of spreading the gospel,
kama ni karama ya uinjilisti kwa ajili ya kupeleka injili,
gifts of healing, gifts of miracles,
kama ni karama ya matendo ya miujiza, uponyaji,
and gifts of prophecy, of hearing the voice of the Holy Spirit.
kama ni karama ya unabii, karama ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.
And every gift that he gives you is something you give back.
Na kila kipawa ambacho anakupa ni kwa ajili ya kukifanyia kazi, sio kukiacha kikae hivi hivi.
The true sign you have received the Holy Spirit is that you give it freely, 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 freely.
Na kipengele mojawapo kwamba ni kweli umempokea Roho Mtakatifu ni pale unapoachilia vipawa vifanye kazi, natoa bure vipawa vyako vifanye kazi.
The true sign that you are ministering with the Holy Spirit is that you're absolutely humble and glorifying God alone.
Na ishara kubwa, ishara mojawapo ni kwamba ni unamtumikia Mungu katika namna ya unyenyekevu.
So I invite you to put a hand on the shoulder of a neighbor.
Hebu weka mikono yako kwenye bega la ndugu yako, jirani yako, weka mkono wako kwenye bega au mshike mkono kama huwezi kuweka kwenye bega.
And I invite you to say to your brother or sister, God loves you.
Hebu mwambie Mungu anakupenda. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda.
God has empowered you, Moses, with the Holy Spirit.
Mungu amekupa nguvu ya Roho Mtakatifu.
You are full of the goodness of Jesus.
Wewe umejaa upendo wa Mungu.
You have power because of God.
Wewe una nguvu kwa sababu ya Mungu.
Your gifts are so evident.
Karama zako ziko dhahiri.
And that when you worship God, you make this place holy.
Na unapomwabudu Mungu unafanya eneo hili kuwa takatifu.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Amen. Basi nitaka tuendelee na ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeah. Au Viki uko wapi? Nimesikia kama nani, unaweza kusogea huko au huko. Yeah, njoo tu. Niendelee kuna somo kwa wale ambao wanaandika
I want to continue with the sermon for those who are writing.
kwa ufupi.
Shortly,
Tafundisha kuhusu
I'm going to teach about the power
nguvu ya ahadi za Mungu.
of the promises of God.
Hebu wote tuseme nguvu ya ahadi za Mungu. Tuseme wote nguvu.
Let us all say power,
Tuseme nguvu ya ahadi
power of the promises of God.
za Mungu. Na tutaangalia ahadi ni nini,
And we are going to look at what are promises,
halafu tutapitia kidogo kuangalia
and we are going to pass through and look on
aina za ahadi,
the types of promises.
aina za ahadi, halafu kuna faida za ahadi,
Types of promises and the
Tutakuwa tunamaliza.
And then after that, we will be winding up.
Kwa sababu tunapitia kuhusu ahadi za Mungu,
Because we are going through the promises of God,
ni toe maana ya ahadi, nafikiri inafahamika.
I want to give the meaning of a promise.
Ahadi kwa wale ambao wanaandika
The promises for those who are writing
ni hali ya kuaminisha
is a situation of making someone believe
au kumwaminishia mtu jambo fulani ambalo unatarajia kulitimiza.
or to ensure somebody something that you are to fulfill.
Kwa hiyo kwa tafsiri ile nyingine, is a commitment made, is a commitment by someone
Kwa ni lile hakikisho unalompa mtu fulani
to give or to do
kwamba utampatia kitu ama utafanya
or even not to do something.
ama ahadi ya kutofanya kitu.
A declaration assuring that one will or will not do,
Ni tamko linalohakikisha kwamba mtu atafanya ama hatafanya.
that is a promise.
Hiyo ni ahadi.
Kwa hiyo tuangalie aina za ahadi.
Now let's go and see types of promises.
Kuna aina nyingi za ahadi.
We have so many types of promises.
Ahadi za kawaida,
Normal promises,
lakini na kuna ahadi za kiroho.
but we also have spiritual promises.
Ahadi za kiroho ni ahadi ambazo Mungu
Spiritual promises are the promises that God has promised us.
ameahidi. Biblia ina ahadi nyingi sana.
The Bible has many promises.
Wengine wanasema kuna ahadi 365,
Others say there's a total of 365 promises.
kwamba kila siku kuna ahadi ya Mungu katika maisha ya mtu.
That every day there is a promise of God upon somebody's life.
Lakini wengine wameenda zaidi kwamba kuna ahadi nyingi mno, sio 365, ni nyingi mno.
But others have gone farther to say that there are more than that.
Wengine 8,000 na wengine 12,000, wengine kila mmoja anavyohesabu ahadi za Mungu katika
800,000, 12,000, and even more.
neno la Mungu, katika neno la Mungu.
As one counts in the Word of God.
Sasa ahadi, twende katika kitabu cha, tusome kidogo.
So let's read.
Tuangalie katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro,
Let's take a look on the book of 2 Peter.
waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza,
2 Peter chapter 1.
waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza
2 Peter chapter 1,
mstari wa 3.
verse 3.
Nitasoma kwa Kiswahili alafu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa. Hebu tuseme ahadi kubwa.
Let us say a great promise.
Ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mstari wa 3 na 4.
According as his divine power has given unto us all things that pertain unto life and goodness and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue, whereby is given unto us exceeding great and precious promises, that by these you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ahadi kubwa.
So we see that there's a great promises that are valuable.
za thamani, ahadi ambazo Mungu amezitoa kwa watu wake.
Promises that God has given to his people.
Na ahadi hizi zina malengo maalum,
And these promises has given purposes.
na kwa uthamani na ukubwa wa ahadi za Mungu
And for the value and the worthiness of these promises of God,
zinamsaidia aliyepewa ahadi,
they help this person whom these promises were given to.
zinamsaidia aliyepewa ahadi
They help a person
kuweza kujua
to be able to know
kwamba Mungu ana makusudi na maisha yake.
that God has a purpose for his or her life.
Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno.
The scriptures tell us that he has given us great promises.
Kwa hiyo kuna ahadi mbalimbali,
So there are many promises,
ahadi ndogo na ahadi kubwa.
are the small ones and the great ones.
Na ninataka kupatia ahadi moja tu kwa sababu ya siku ya leo.
And I want to speak about one promise because of the speciality of this day,
Ahadi ya Roho Mtakatifu.
the promise of the Holy Spirit.
Na hii tunaweza tukaisoma katika kitabu cha Luka 24,
And we can read this in the book of Luke chapter 24.
Luka 24
Luke chapter 24,
mstari wa 49.
verse 49.
Luka 24 mstari wa 49.
Luke 24, verse 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
And behold, I send the promise of my Father upon you.
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
But tarry ye in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high.
Ahadi ya Roho Mtakatifu.
The promise of the Holy Spirit.
Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 4,
The book of Acts chapter 1 verse 4.
zote zinazungumzia kuhusu ahadi.
All these scriptures talks about the promise.
Ahadi kubwa hii ya Roho Mtakatifu.
The great promise of Holy Spirit.
Matendo 1:4.
Acts chapter 1, verse 4.
Hata alipokuwa amekutana nao,
And being assembled together with them,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
commanded them that they should not depart from Jerusalem,
bali waingojee ahadi ya Baba.
but wait for the promise of the Father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika Matendo 2:33 pia,
In Acts chapter 2, verse 33,
Matendo 2:33,
Acts chapter 2, verse 33,
basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
therefore, being by the right hand of God exalted, and having received of the Father the promise of the Holy Ghost, he hath shed forth this which you now see and hear.
Aina hii ya ahadi ni kubwa mno,
This type of promise is huge.
na unajua kila ahadi ina nguvu.
And you know, every promise has power.
Ahadi yoyote ile ina nguvu,
Any promise has power.
kwamba mtu akiahidiwa chochote,
Then that when someone is being promised something,
kuna nguvu inafuatana na kile kilichoahidiwa. Kijana amemwahidi kumuoa binti,
if a young man has promised a lady his hand in marriage,
ile ahadi ina nguvu sana.
that promise is powerful.
Yaani nguvu
Its power
yake iko wakati ule wa ahadi,
It's upon that moment that the promise is being given,
Na baada ya ahadi kutimia,
and even after that promise is fulfilled.
kwa hiyo anapokea kama vile imeshatimia.
So you receive as if it has already been fulfilled.
Na kwa sababu ahadi na nguvu,
And because promise has power,
mipango mbalimbali pengine ya kuoana inaanza kufanyika.
other arrangements concerning marriage is being continues to be taken care of.
Ya ni kama tayari anamuona mume wake kabla hawajaoana.
It's like this lady start to see this young man as a husband before they're married.
Na ujue ahadi na nguvu
And you should know that a promise has power.
ni wakati ambapo sasa inapotokea
It's when this happens
kwamba kijana anavunja ahadi.
that this young man breaks his promise.
Aidha kijana avunje ahadi au binti avunje ahadi,
Either this young man or lady breaks this promise,
mahusiano yanaharibika.
the relationship becomes ruined.
Na wengine wanafika mahali pambali sana
And other people just reach further
hata pa kuchanganyikiwa
that they're confused
kwa sababu ya nguvu ya ahadi.
because of the power behind that promise.
Na ahadi ni deni.
And a promise is a debt.
Ahadi ni ahadi, lazima itimilizwe.
A promise is a promise and it has to be fulfilled.
Kuna ahadi ambayo inatamkwa kwa mdomo
There's a promise that you declare by word of your mouth, and there's a promise that you write down, you put it in writing.
na kuna ahadi ile ya kuandika. Sasa kwa sababu ahadi na nguvu sana.
And because this promise has power, another example
Mfano mwingine ni mtu akiahidi hela,
is when a person promised you a certain amount of money.
yaani yule aliyeahidiwa
The one who has been promised
ana imani kabisa kwamba tayari ana hela hiyo
believes that he already has that money in his hand
kwa sababu ya nguvu ya ahadi.
because of the power of the promise.
Na ikitokea mtu ameahidi asitekeleze,
And when it comes to a moment that this person has promised but not fulfilled his promise,
mambo mengi yanaharibika.
a lot of things get destroyed.
Kuna shida mbalimbali zinatokea.
A problem will arise.
Mfano mwingine labda wa mwisho
Another example
ni wakati wa kipindi cha uchaguzi,
is during the election.
political, uchaguzi wa kisiasa.
During the political election.
Anapita mtu anasema mkinichagua nitafanya 1, 2, 3.
This politician comes and says, when you vote for me, I'll do 1, 2, 3.
I say, watu wakishajua aha, ameahidi hiki, wanasema ah, yaani unashangaa watu wanashangilia,
And people will cheer for you.
watu wanafurahi kwa sababu ya nguvu ya ahadi.
People will be happy for you because of the power of the promise that you've given.
Sasa aseme nitajenga barabara fulani,
And then if this politician says, I will build a road,
alafu asijenge,
and then when he doesn't do that,
anaondoa kule kuaminika
he takes away that.
wa Mungu
So we measure the ability of God
katika utekelezaji wa ahadi zake.
in the fulfillment of his promises.
Mmojawapo pia ya ahadi ni hii ya Roho Mtakatifu.
One of the promises is this of the Holy Spirit.
Isipotekelezeka, Mungu sio wa kuaminiwa.
When he doesn't fulfill it, God cannot be trusted.
Kama ameahidi Roho Mtakatifu halafu hatuoni matokeo ya Roho Mtakatifu, huyo Mungu unayemwamini sio wa kweli.
If he has promised us the Holy Spirit and we don't see the outcomes of the Holy Spirit, then that God is not a true God.
Kwa sababu ili awe wa kweli,
Because for God to be true,
kama amesema atakupa Roho Mtakatifu,
if he said he'll give you his Holy Spirit, he must give you his Holy Spirit.
lazima akupe. Lazima matokeo ya Roho Mtakatifu
We have to see the result of the Holy Spirit for it to be manifested in your life.
uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa tuangalie kidogo namna ya kupokea ahadi.
Now, we are going, how can we be able to receive The promise.
Namna ya kupokea ahadi. Na namba moja, ili upokee ahadi,
Number one, for you to receive a promise,
namba moja ni ufuatiliaji.
it's a follow up.
Ufuatilia, follow up, yes. Ufuatiliaji.
Follow up.
Lazima ufuatilie ahadi
You have to follow up on the promise that God has given you.
kwa simu. Unaweza kufuatilia kwa simu, kwa kupiga simu, Bwana nakukumbusha.
You can follow up by either calling this person who promised you
Ulitamka ni kama vile ambavyo mwenyekiti wa ujenzi anakumbusha kile itopoleo.
that you promised me this.
Anasema jamani, kuna milioni ngapi ziko wapi?
Like our leaders remind us of our pledges, when they don't remind us,
Asipokumbusha ina maana kwamba hicho kitu hakina maana.
it means that that promise is meaningless.
Yaani sio jambo ambalo ni serious.
It's not something that's serious.
Kwa hiyo unapokumbushwa asema aha, kumbe hili jambo ni lenyewe.
So when we are being reminded, we say, okay, so this is important.
Kwa hiyo kukumbusha, kufuatilia.
So the follow-up.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26.
The book of Isaiah 43 verse 26.
Isaya 43.
And let us discuss it together. Remind me of your things and I'll give you your right.
Kumbusha. Kumbusha.
Remind him.
Na kukumbusha kuna nguvu ya kuonyesha kwamba hili jambo lina maana.
Reminding shows how important the thing is.
Umeahidiwa jambo.
One has promised you something.
Aliahidiwa jambo, si jamani kila siku ana jamani, kama mtu ameahidiwa kuolewa,
The one who was promised their hand in marriage,
wanakumbushana, hivi ndoa yetu ni lini?
they will always remind one another, when will we get married?
Tutafunga lini ndoa? Kama muda ukienda, kama muda unaendelea kwenda, mfano kwa sababu ahadi zina limit, ahadi zina muda maalum.
If time passes by, because promises has expired dates,
Kwa sababu ahadi, kwa mfano ahadi ni ya miezi 5, miezi 6.
if the promise is to be fulfilled within 6 months,
Miezi 6 ikipita ile ahadi haijatimia,
and 6 months has passed without you seeing the fulfillment of the promise, there's a problem.
kuna shida hapo. Kwa hiyo kama Mungu ameahidi kuhusu Roho Mtakatifu,
So if God has promised us His Holy Spirit,
hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ina muda wake.
that promise of Holy Spirit has a scheduled time.
Ukivutavuta kama hujampokea Roho Mtakatifu,
When you delay it, if you are not yet filled with the Holy Spirit, and then you say, I receive the Holy Spirit tomorrow, the day after tomorrow, when Jesus comes right now,
alafu unasema nitampokea kesho, kesho kutwa. I say, Yesu akirudi saa hii, wewe unasema nitampokea Roho Mtakatifu kesho.
and you are saying you receive Holy Spirit tomorrow, there is a time limit.
Sasa kuna hiyo limit hapo. Ikitokea Yesu karudi saa hii
If Jesus comes back today,
na unasema nitampokea Roho Mtakatifu kesho, huendi mbinguni, kwa sababu maandiko yanasema asiyekuwa na Roho wa Kristo
and you just said you receive Holy Spirit tomorrow, you will not go to heaven. Because the Bible says that with no Holy Spirit,
huyo sio wake.
he's not God's.
Huyo sio wake. Yaani usipokuwa na Roho Mtakatifu wewe sio wa Kristo.
If you don't have the Holy Spirit, you do not belong to God.
Kwa hiyo kwa namna hiyo kukumbusha ni muhimu.
So in such a way, it's good to be reminded, to follow up.
Kufuatilia. Unajua ahadi inamfanya mtu asilale.
A promise can make a person lose his sleep.
Una ahadi ya kusafiri kesho.
You have been promised a journey tomorrow.
Unajipanga.
You prepare yourself.
Wengine wanakosa usingizi
Sometimes you cannot even sleep because
kwa sababu kuna ahadi mbele. Mbona kusikia habari zako?
I say, Holy Spirit, I've heard about you.
Mbona nasikia kwamba wewe ni mzuri?
I've heard that you're good.
Leo silali mpaka nimekupokea.
Today I will not sleep until I receive you.
Na ikawa hivyo,
And it was so.
kwa sababu Mungu anaangalia unavyofuatilia. Nikumbushe,
Because God looks at how you follow up, how you remind him.
ni kama katika kitabu cha Luka.
In the book of Luke,
Luka, kitabu cha Luka kinachozungumzia kwamba ni baba yupi ambaye mwanaye akimwomba mkate anaweza akampa jiwe.
the book of Luke speaks about a father, like who has a father that when he asks for a fish, this father will give him a stone.
Na huu ni
This person had to give on the thing that the other person was asking for.
Kumkumbusha. Lakini jambo la pili
But second thing,
ambalo ni njia namna ya kuweza kupokea ahadi. Jambo la pili ni kumaanisha,
another way that we can receive a promise
kuonyesha imani.
is by showing our faith, having faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuonyesha imani.
Having faith.
Hebu tusome kitabu cha Wagalatia 3:14.
Let's read in the book of Galatians chapter 3.
Wagalatia 3:14.
Galatians chapter 3 verse 14.
Naweza kusoma kwa Kiingereza alafu nikamalizia. Kitabu cha Wagalatia,
Galatians chapter 3 verse 14. It says that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Wagalatia 3:14,
Galatians 3:14.
kwamba ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Ya imani. Imani ni muhimu sana katika kupokea ahadi.
Faith is really important for us to receive our promise.
Ahadi yoyote lazima imani ijengeke kwanza.
Any promise has, you first have to build your faith.
Mtu ameahidiwa kuolewa,
You have been promised a hand in marriage.
yeye hana habari kwamba kabla ya ndoa labda kuna kitu kitatokea hapo katikati. Anaamini kwamba ndoa ipo.
And you won't even be scared that something will happen in the middle of no.
Haamini kwamba yule mtu anaweza akafa hapa katikati kabla ya ndoa.
You believe that marriage is there.
Hamna hiyo.
You don't even believe that this person might die before the wedding.
Anaamini.
You believe.
Na kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli na amina,
And because the promises of God are true and amen,
ina maana kuweka ahadi hasa kwa yule ambaye anaaminika
it means when given a promise by this person who is trustworthy, it's a really important thing.
ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna mwingine akiahidi,
Because when another person, when he promised,
watu wanasema msimsikilize jamani, huyu aliyeahidi hawezi kutekeleza.
other people tells you, you shouldn't listen to this person, he will not fulfill it.
Lakini Mungu aliyeahidi lazima atekeleze.
But when God promised, he will fulfill it.
Na kama hajatekeleza kwako,
And if it's not yet fulfilled,
jiulize mara mbili mbili, huyu Mungu unayemwamini ni kweli?
you should ask yourself, is this God that I believe in?
Kwa sababu lazima atekeleze.
Because it must for God to fulfill the promise.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni ahadi ambayo lazima uifuatilie, ukumbushe.
So Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit is a promise that you are to follow up, to remind.
Tunakumbuka wakati ule wa kitabu cha Matendo sura ya kwanza pale,
We remember in the book of Acts chapter 1, they were told, do not go out of Jerusalem until you receive the power.
waliambiwa msitoke Yerusalemu mpaka mtakapokea nguvu. Wakakamata hiyo ahadi,
And they hold on that promise.
wakaendelea kukaa pale, kwa sababu ahadi inamjenga mtu.
And they stayed there. Because the promise builds a person.
Ahadi inaleta nguvu, ahadi inaleta furaha, ahadi inaleta uvumilivu.
The promise strengthens. It gives you joy. It makes you patient.
Ukiahidiwa, tabia inabadilika kulingana na zile ahadi ulizoahidiwa.
When you are being promised, your character changes according to the promise that you have been given.
Lakini pia ahadi
So also promise,
inamfanya mtu kuwa na maisha ya mtu yanatengenezwa kulingana na ahadi.
the life of a person is being transformed by promise.
Kama ahadi ni kubwa,
If the promise is great,
tabia ya mtu itaendana kulingana na ahadi.
the character of this person changes to resemble the blessing.
Lakini pia vita, kuna vita saa nyingine zinatokea kwa sababu ya ahadi ulizonazo.
Sometimes we face battles because of the promise that we have been promised.
Ahadi ulizonazo kama ni kubwa,
If you have been promised great promises,
na vile vita vinaweza vikawa vikubwa pia.
the battles might be great as well.
Kwa hiyo kama unapitia katika aina fulani ya vita katika maisha yako,
So when you go through battles in your life,
angalia una ahadi za namna gani katika maisha yako.
you have to reflect on the promises that you have upon your life.
Maana maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama,
The Bible says that our battle is not on flesh and blood, but on the
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
and principalities.
Kwa hiyo kwa namna
That promises have power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. For us to stand.
Simama wakati huu, shika mkono wa mwenzako kama yuko karibu nawe.
Stand this time and hold the hand of your neighbor
Kwa wazee wa kanisa, omba kwa ajili ya mzee wako wa kanisa.
and pray for him or her.
Kwa wanakwaya, omba kwa ajili ya mwenzako kwamba Roho Mtakatifu,
Pray for our leaders, pray for the choir.
omba kwa mwenzako, mwambie, ombea mwenzako kwamba Roho Mtakatifu amsaidie katika huduma, amsaidie katika maisha.
Pray for your neighbor that Holy Spirit will help them in their lives, in their ministry.
Kwa sababu uko mchanganyiko, omba, unaweza kumuuliza jina lake, omba kwa ajili yake.
If you are holding someone and you don't know their names, ask their names and pray for them.
Omba Roho Mtakatifu amsaidie mwenzako.
Pray that the Holy Spirit would help them.
Kama hajajaa Roho, hebu muulize umejaa Roho Mtakatifu?
Ask them if they are filled with the Holy Spirit.
Muulize kama umejaa Roho Mtakatifu. Kama bado, hebu muombee nguvu za Roho Mtakatifu juu yake.
If they are not yet filled with the Holy Spirit,
Na kama wewe ndio ambao hujajaa Roho Mtakatifu, basi ombeaneni wote, Mungu tujaze Roho Mtakatifu, kwa sababu wote tujajaa Roho Mtakatifu.
pray for them to be filled with the Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu, wakati huu tunakuja mbele zako katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we come before you in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, wewe ni ahadi.
We pray for the Holy Spirit. Holy Spirit, you are a promise.
Tumeahidiwa ahadi na Mungu Baba,
You are a promise promised to us by God.
na ahadi zako ni kweli.
And your promises are true and amen.
Tunakuamini Mungu kwamba huwezi kudanganya.
We trust you, God, that you are not a liar.
Wakati huu Roho Mtakatifu, jidhihirishe
This time, Holy Spirit, manifest yourself that you are here.
kwamba upo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen. Endelea kuomba.
Amen. Keep on praying.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ahadi zako ni kweli na amina.
Holy Spirit, the Spirit of God, your promises are true and amen.
Ahadi zako kawasaidie wazee wa kanisa, wamama wachungaji, kila mmoja.
Your promises to our church elders, to everyone, your promises are true and amen.
Ahadi zako ni kweli na amina. Ahadi zako ni kweli na amina. Jidhihirishe kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
Touch everyone in this place.
Tembea kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Walk in our midst.
Ahadi zako ni kweli.
Your promises are true and amen.
Ahadi zako ni kweli.
Your promises are true and amen.
Saidie kila mmoja. Ahadi zako Roho Mtakatifu, ahadi za karama, vipawa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na ukaendelee na kuendelea hadi tutakapomaliza mahali hapa siku ya leo.
Help each and every one of us. Your promises, Holy Spirit. Your promises, Holy Spirit, heal us. Help us to continue here as we wind up today.
Ahadi zako ni kweli na amina.
Let your promises be manifested.
Hata katika usiku huu jidhihirishe katika jina la Yesu.
Manifest yourself in our midst.
Ahadi zako ni kweli na amina.
Your promises are true and amen.
Ahadi zako ni kweli na amina.
Your promises are true and amen.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba kwa ahadi ya Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, God the Father, for the promise of the Holy Spirit.
Endelea kumsaidia kila mmoja, neema yako juu ya maisha ya kila mmoja, neema yako kwa binti huyu, kwa kijana huyu, kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa.
Thank you for your grace upon each and every one of us. Thank you for your grace upon each and every one of us.
Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, tusaidie wachungaji, wakuu wa idara.
Oh, Holy Spirit, help us.
Roho Mtakatifu, ahadi yako kaleta utumaini, uamsho, uamsho.
Pastors, department leaders, let them be filled with the Holy Spirit.
Ahadi yako inaleta uamsho, faida za ahadi, uamsho kwa kila mmoja katika jina la Yesu.
Let us be revived. Revive each and every one of us in the name of Jesus.
Endelea Bwana kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kanisa lako Yerusalemu.
Pray for your church, Jerusalem.
Sante Roho wa Bwana, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy